Global Exclusive.
Yangu ilivyokuwa nafanya
Lakini ulisikia issue ya Segerea?
nilipokuwa kwenye kazi, wenzetu wazungu wanafanya kazi unaambiwa simu weka pembeni. Kwa hiyo nilipokuwa nafanya kazi kweli nilikuwa sipo kabisa. Kwa hiyo sijui chochote, kwa hiyo na sitaki kujua kinachoendelea. Tuzungumze hii Desemba. Hello December. Desemba imekuja kivingine.
Okay, Mwijaku, wewe ni watu wengi sana wanakuwa wanajiuliza haya maswali. Lakini kwa sababu leo tuko na wewe hapa, pengine ukatupatia majibu. Watu wengi wanajiuliza Mwijaku kwani ni nani?
Kuu ni kijana kutoka Kazura Mimba, Kigoma, na Mwijaku ni kijana mweusi, mrefu inchi 6, lakini pia Mwijaku ni kijana ambaye anapenda kuendeleza taifa lake husika. Maanake napenda taifa langu husika na napenda utamaduni wangu. Mwijaku ni Mtanzania anaopenda amani ya nchi hii. Mwijaku ni Mtanzania anaopenda kazi inayofanywa na serikali ya awamu ya 5. Huyo ndo Mwijaku usiyemjua. Amekulia Morogoro, amekulia Kigoma, amesoma Morogoro, akaja akasoma Dar es Salaam. Kuja mjini Mwijaku amekuja tu kwa sababu ya kufaulu. Na ninarudia tena, Mwijaku kuja mjini Dar es Salaam amekuja kwa sababu ya kufaulu. Na sikufaulu mimi kwa kurisiti. Ukienda NECTA uliza utakuta kimoja division 1. Ndio asili yangu. Sijawahi kupata 2, 3, sijui maumivu ya kupata 3, 2 siyajui kiukweli. Ukienda NECTA utajua mimi nimezoea furaha ya kupata division 1. Huyo ndio Mwijaku ninayejijua mimi.
Umepanga kujiendeleza kielimu?
Unauliza taarabu Pemba tena?
Okay.
Mwaka huu inshallah mwakani na nitaanza na masters, lakini pia naitafuta PhD.
Watu wana mashaka na elimu yako.
Sasa wakiwa na mashaka mimi waende NECTA pale waulize, nitawekea DVT pale, waende NECTA waulize pale Mwemba Burton Mwemba, performance yake na ufaulu wake ukoje.
Kwani
Narudia tena, siyajui furaha wala maumivu ya kupata division 3, 4 na 4. Siyajui, sijawahi kupitia katika maisha yangu.
Mwijaku hana kazi ya kufanya, kazi kuongelea mambo ya watu. Hope utakuwa umekutana na hiki kitu. Unaweza ukakiongelea pia?
Mwijaku watu wafahamu, Mwijaku ni mwajiriwa. Nilikuwa na ficha lakini sasa hivi mmeona Mwijaku yuko wapi. Mwijaku mtangazaji mkubwa wa Classic FM, radio inayopendwa Dar es Salaam na kanda ya Ziwa. Na pwani kwa ujumla. Mwijaku ni presenter wa kipindi kinaitwa Nyongo. Nani asiyejua Nyongo sasa hivi Dar es Salaam na Tanzania? Nani asiyejua kipindi cha Nyongo? Nani asiyejua kipindi cha Nyongo? Kila mtu ana hamu ya kukisikiliza. Sasa utasemaje Mwijaku hana kazi? Mwijaku ni mwajiriwa kutoka Clouds Plus.
Ulichokisomea ndio unachokifanyia kazi.
Of course nimeajiriwa sehemu mbili, sifanyi kitu kimoja, sijabase sehemu moja. Sifa ya watu wa Kigoma, mimi huwezi kuniajiri kwa kazi moja. Mimi nafanya marketing lakini pia ni presenter. Na marketing nimesomea, marehemu Lugha alinisomesha. Mbali na profession yangu nilosoma, lakini nilisoma media selling mwaka mmoja na mwaka mmoja wa matendo ya vitendo. Kwa hiyo niko vizuri mno. Jamani, naomba kuanzia kesho nianze kupost sasa vyeti. Na naanza hii kampeni, kila mtu apost vyeti vyake.
Unatamani kuona cheti cha nani?
Wote.
Nani?
Naomba nisiwataje jina. Na ila kuanzia
Wewe nitajie kama wawili.
naanza kampeni, kila mtu apost vyeti vyake.
Nitajie wawili.
Si mnataka utajiri wa vyeti?
Nitajie wawili.
Bwana, usije nikataja hapa kaeka misa hizi hapa nikatafuta na bastola. Si mnataka tuanze kutaja? Maana mnavonishambulia, tuweke vyeti basi.
Mwijaku, wewe ni mtu ambaye naweza nikasema si mtu wa kawaida kwa sababu unaongea na mtu ambaye tayari yupo kwenye ndoa kwa muda sasa. So una experience ya kutosha sana kwenye ndoa. Unaweza ukazungumziaje swala hilo, especially upande wa master zaidi?
Unajua, nashukuru kwanza umelifahamu hilo, unaongea na Mwijaku ambaye anaijua ndoa. Mimi nimeishi kwenye ndoa na miongoni mwa watu ambao ndoa yao ina amani ni mimi hapa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, sio ujanja wangu. Ni Mwenyezi Mungu alinionyesha bwana, oa hapa, na nimepata kweli mwanamke mwenye sifa za kuwa mke. Unapoingia kwenye ndoa unatakiwa ujue kabla ya ndoa pale unachangisha michango, utasikiliza maneno ya kila mtu. Lakini ukishafunga ndoa, wewe na mke wako ndio mnatakiwa wawili msikilizane. Yaani mke wako azibe sikio la nje na wewe ziba sikio la nje, ndoa yenu itakuwa na amani sana. Vijana wengi wanakosea. Vijana wengi wanakosea, ndoa yao inakuwa na washauri wengi. Ndoa ukisharuhusu hata message kuisoma, inamwambia mume wako kafanya hivi, haitafika mbali. Jitengenezee na nafsi yako. Ndoa yangu mimi, mshauri ni mimi na mume wangu.
Hapo ndoa yako itafika mbali. Mimi na furahi kwenye bahari ya mapenzi kwa sababu Mungu amenipa mke. Mke anajua thamani ya ndoa. Ndoa inapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa taarifa yako nikuibie siri. Sasa hivi karne yetu tulikuwepo, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Siri za kiyama hizo na zilisema katika vitabu vitakatifu. Na kweli tunaziona sasa hivi. Kwa hiyo ukiona mtu ndoa yake anasikiliza mambo ya nje, hawezi kufanikiwa hata siku moja.
Wakati uliposti kuhusu issue ya FAYVANNY, ilikuwaje mpaka ukaamua kuposti hiyo kitu?
Kwanza Ray na FAYVANNY ni watu ambao mimi nilikuwa naona ndio watakuwa suluhisho, wanaenda kufuta doa za lebo yao, doa za marafiki wanaoambatana pamoja. Wale nilikuwa naamini wanakwenda kufuta doa hilo, na nilikuwa naombea, namuombea dua RAYVANNY akawe mfano. Hata leo ukisema unapozungumzia lebo ya WCB, basi unasema mbona kuna watu wametulia na ndoa zao, basi ule ulikuwa mfano hali. Lakini wameteleza sehemu ndogo Rabbil Alamin. Lakini mimi nimuombe FAYVANNY na muombe RAYVANNY, wale wana mtoto. Dunia imeumbwa, wale wana mtoto. Na RAYVANNY ndio ana ule uchakalamu wake wa kijana yote alikuwepo, lazima utakuwa nacho, lakini alikuwa anamheshimu sana mwenzie. Alikuwa anampa first priority mwenzie, lakini alijisahau mwenzie, alikuwa anataka vitu ambavyo yeye alikuwa haviwezi. Ilibidi amweke chini, hakupata nafasi ya kumweka chini mwenziwe FAYVANNY. Ilibidi amweke chini, ambie no, wewe si maarufu kiivo, wewe unatakiwa uwe mama. RAYVANNY ilibidi amwambie Fei akubali kwanza kuwa mama. Ukishakubali kuwa mama, mwenzake alikubali awe FAYVANNY katika maisha yako. Ushaona mke wangu amebadilisha jina, amejiita Mrs. Mwijaku. Kwa sababu gani? Anajua kuna maisha, mimi ni mama, kuna maisha baada ya mitandao. Unapobadilisha identity yako tu, unachotaka tayari mtu anajua unakitaka umaarufu fulani.
Sio mapenzi?
Hapana, hakuna mapenzi. Hakuna mapenzi ya kubadilisha jina kwenye akaunti yako. Kwani usiitwe mwana Hawa, usini Mwantumu, usiitwe Mwashiti, usiitwe Mwajuma? Kwa nini usiitwe hivyo? Tumia jina lako kwa sababu unachotaka maana unataka kusafiria nyota ya mwenzio kufika sehemu fulani. Sasa RAYVANNY alipokwama ni sehemu ndogo, tulibidi amwambie mwenzie kubali kuwa mama, kubali kuwa mlezi. Na sifa kubwa ya mama ni unyenyekevu na kupokea yale yote ya mumeo. Lakini sasa mama alishindwa kuwa mama na kuyapokea unyenyekevu kwa mumewe. Yeye akataka kuwa mama, lakini akataka kuwa mama wa sampuli fulani. Pale ndo alipokwama. Pale sehemu ndogo tu, lakini mimi na hakika RAYVANNY akiamua akikaa chini na mwenzie anamrudisha kundini, kwa sababu nisikufiche, mwanamke anajiona fahari, mwanamke anajiona anapendwa, yuko na mume. Ukitoka kuwa na mume hata marafiki wale wanakukwepa. Najua FAYVANNY atakuwa ameshaanza kuikuta hiyo. Pole pole, na kama hajaikuta ataikuta. Mtu atakuthamini upo na mtu. Leo wewe unathaminika, umenipigia simu, nimekwambia ndo nashuka airport, umekuja kwa sababu umetoka kwenye chombo kikubwa Global cha Eric Shigongo, lakini ungekuwa unatoka Mchamba Wima, ungenipigia nikwambia nisubiri, ningekurusha tu. Sijui umeona tofauti? Ukiwa ndani ya system na ukiwa nje ya system ni vitu viwili tofauti. Pengine FAYVANNY alikuwa anapata comment nyingi, anakutumia huyo, we ni mzuri, we ni mzuri kuliko mtu yote, anakubana, anakunyanyasa. Sasa katoka kwenye mahusiano. Wale watu walikuwa wanamwambia hivyo watamfuata? Wakimfuata mimi hapa mpaka Mwenge. Mbu, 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 mbu. Kwa sababu najua asili za binadamu. Najua asili ya wanadamu. Hakuna mwanadamu anapenda mahusiano ya mtu yeye mazuri. Hakuna zaidi ya mama yako na baba. Mnapika na kupakua pamoja. Inamuuma mzazi lakini hasemi. Sawa sawa, wewe umalize chuo. Umalize chuo afu urudi nyumbani. Mzazi anaumia hatari. Anapenda umalize chuo uondoke. Ndio hivyo hivyo kwa wazazi. Kuona mtoto wake ameenda, amezalishwa, hakuolewa, hata mahari haijatolewa, afu karudishwa. Usiombe mtu akufanishe na ganda la mua. Inauma. Inauma. Kwa hiyo nimuombe mi RAYVANNY, mdogo wangu, kada mwenzangu wa Chama cha Mapinduzi, kijana mwenzangu mpambanaji, najua anataka jimbo, najua habari zake, lakini sasa nimuombe amweke chini mama, wasuluhishe kwa sababu ya maisha ya mtoto wao. Raha ya mtoto akizaliwa, akiamka asubuhi anamuona huku mama, huku baba, anaringa. Tusiongeze idadi ya wajani single mothers wakawa wengi. Single mothers hatutaki kuwa nao wengi. Tunataka tuishi maisha ya kifahari. Angalia nchi yetu ilivyokuwa na amani. Unataka nini? Nchi ina amani, nchi ina furaha, watu wana furaha, watu wa takwimu wanakuambia katika miaka 20 iliyopita Tanzania inaonekana sasa hivi wananchi wake wana amani kuliko miaka yote. Takwimu zimesema hivyo. Sasa amani kwa nini uivuruge kwa mahusiano yako madogo? Kwa mimi nimuombe, kaa chini, mrejeshe mama akae. Na FAYVANNY, kubali kuwa mama, kubali kuwa mlezi, kubali kuwa mke.
Lazima ukiingia kwenye mahusiano na kuwa mama, kuna vitu lazima uviache. Whether you like or not, kuna vitu lazima uviache vikupite. Vipishe hivi vikupite, vipishe hivi vikupite, vipishe hivi vikupite. Na mwanamke huwezi kushindana na mwanaume hata siku moja. Hata siku moja, hata hakuna mwanaume msafi. Ukisema useme nataka mwanaume mzae, muumbe wewe. Wewe kwa Mungu muumbe huyu awe hivi hivi, ametoka saa 2 amerudi nyumbani anaangalia TV, saa 12 ameamka ananifulia, ananipikia chai, analeta kitandani, akitoka hapo anaenda kazini saa 6 ananipigia simu, mke wangu umekula? Sijala. Haya, nakuletea hiyo sausage na hamburger kula. Baada hapo saa 12 mke wangu uko wapi? Nifungulie getini. Nimeingia getini nimekaa, mmemaliza hapo mke wangu twende nikakuogesha, na kuogesha mke wangu nikuwekee maji, unamwekea maji vizuri, anakula, anakula, mnalala, mnaamka asubuhi. Hakuna mwanaume wa hivyo.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.